Stars sina mashaka na experience.
Una mashaka?
Sina mashaka kwenye experience, sina mashaka kwenye performance, lakini changamoto yangu pale juu, namba za kuscore ni ndogo sana kuliko timu nyingine. Na ili ucheze na Morocco lazima ukipata nafasi mbili uitumie. Yaani ukipata nafasi mbili utumie moja, lakini sio unapata nafasi nne. Huwezi kupata nafasi nne kwa timu kama Morocco, akupa nafasi hizo moja unaenda unarudi, ya pili unakosa tu, lakini wale wakienda mara moja mara mbili wanakuadhibu.
Na pengine ukiitazama squad ya Taifa Stars, pengine ni yupi hasa ungetamani awe katika eneo la kushambulia katika mchezo wa Morocco?
Mzize kwenye mechi iliyopita dhidi ya Afrika ya Kati mwalimu alimpumzisha, hakucheza kabisa na alikuwa jukwani. Ni kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ana game ngumu dhidi ya Morocco au Kenya kama angekuja yote kwenye michezo hii ya robo finali. Ndio maana alimpumzisha Clement Mzize, na sio peke yake, hata Idi Nado aliingia kipindi cha pili na wengine ambao mwalimu anawatumia kama first 11 kwenye kikosi chake aliwapumzisha. Na kwa kikosi chetu cha Stars mpaka sasa top scorer kwenye timu ni Clement Mzize ambaye ana goli mbili. Ukimwacha Zimbwe mwenye goli moja, Shomari mwenye goli moja, Sopu mwenye goli moja, wengine wote wanamwangalia Mzize kama top striker. Kwa hiyo Mzize tunategemea leo mwalimu akiendelea kumuandaa, lakini pia kesho aweze kutumika kwa mara nyingine, kwa sababu mechi hii alipumzishwa ili kutengeneza energy katika mchezo huo wa robo finali dhidi ya Morocco.